Ebana, mambo vipi? Na leo nimekuletea update hii kutoka kwa Yanga ambao wanasema kuwaona Yanga dhidi ya Mamelodi kwa Mkapa mzunguko ni bure. Afisa habari wa mawasiliano wa Yanga Sports Club Ally Kamwe, wakati akizungumza na waandishi wa habari leo Dar es Salaam, amesema mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns itachezwa majira ya saa 3 usiku Machi 30 mwaka 2024. Mamelodi wataingia nchini siku ya tarehe 28 Machi mwaka 2024 majira ya saa 1 kamili usiku. Na mnukuu anasema viongozi wa klabu yetu hawana tamaa ya fedha, ndio maana tumewapunguzia na kuondoa tiketi ya mzunguko kwa lengo la kuhakikisha wengi waje uwanjani. Tumeweka maslahi ya mpira wa Tanzania mbele. Mechi ya Mamelodi ni kubwa mno, lakini kwa kuwa lengo sio fedha, ni hamasa, basi tunawasihi mashabiki kujitokeza kwa wingi. Kiasi cha fedha ambacho ungelipia tiketi ya mzunguko basi utatumia kama nauli ya usafiri wa kukusafirisha uwanjani na baada ya mchezo wetu uweze kurudi nyumbani salama. Najua wachambuzi wengi na waandishi hawaipi nafasi Young Africans Sports Club dhidi ya Mamelodi. Nina uhakika wachezaji 6 mpaka 7 wanaweza kuanza kwenye kikosi cha Mamelodi, na tunaichukulia Yanga poa kwa sababu tu inatokea Tanzania, lakini hii klabu ingekuwa ipo DRC Congo ingesifiwa sana kuliko inavyosifiwa sasa. Mwananchi, usisikilize uchambuzi wa mchambuzi yoyote yule, tusipotezwe kwenye dira yetu. Young Africans ikiamua jambo lake halitaweza kufeli. Nina uhakika kwa zaidi ya 100% kuwa tunakwenda kushinda mchezo ujao. Mtu akikwambia Mamelodi ina wachezaji wazuri, mwambie hata sisi tuna wachezaji bora kuliko wao. Uongozi wa klabu umekubaliana kuweka mkakati wa kupeleka mashabiki Afrika Kusini kwenye mchezo wa marudiano kama tulivyofanya wakati wa mchezo wetu wa nusu fainali ligi ya mabingwa Afrika, kwao kama kwetu. Sizoni ya pili inaanza na bei ya kushiriki ni ile ile shilingi 20,000 tu. Vilevile tumeandaa usafiri wa kwenda Afrika Kusini kwa njia ya basi ambapo unahitaji kuwa na kiasi cha shilingi 600,000 gharama za kwenda na kurudi. Watu 10 kutoka Morogoro tayari wameshalipa. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, tutaweka utaratibu wa namna ya kulipa. Maneno hayo ya Ally Kamwe, msemaji wa Young Africans. Nikusihi tu usisahau kusubscribe, kulike na comment uendelee kupata update mbalimbali.